Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa sababu kama si Mungu sijui ningekuwa wapi mimi na wenzangu wenye tulikuwa kwenye ile gari. Mimi nilikuwa tu naona ajali ni kwenye habari, kwenye runinga, nikizisoma mimi mwenyewe pia. Lakini kwa kusema kweli ni kitu cha kuogofya, ni kitu cha kuogopesha. Maanake sikuamini kama pale mahali mimi nimetoka mzima. Ndio kwa maana nasema namshukuru tu sana Mwenyezi Mungu. Kwa kusema kweli bado niko na hofu, niko na uoga mpaka siku hii ya leo. Yaani hata nikiambiwa waenda mahali na natumia gari, mi tayari nashtuka kwa roho yangu kwa sababu nashindwa, jamani, huenda nikapata ajali nyingine ama ni vipi. Lakini kile ningependa kuambia watu siku zote uhakikishe ya kwamba unamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Kwa kweli maombi yanasaidia, manake kwa siku nyingi sana mimi kila wakati tukianza safari huwa tunaanza na maombi, na ninaporudi pia namalizia na maombi kumshukuru Mungu. Kwa hivyo mi namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni kitu cha kugutusha, yani unajua ile kitu yenye respect, yani kitu inafanyika tu ghafla. Hakuna mtu alijua kwamba tutakumbana na ajali barabarani. Tumetoka maeneo yenye tumeenda vizuri tukarudi, lakini ndio hivyo. Bado tu na mguu wangu, lakini hata hivyo nashukuru Mungu. Hivi sasa naweza kukunja kunja goti kiasi, nilikuwa siwezi, waelewa, lakini pia nashukuru sasa naendelea vizuri, maumivu kule yale maeneo tuliyokatika katika. Pia nasema Mungu ni mkubwa kwa sababu nimepona, hata vidonda pia vimeanza kupona. Kwa hivyo Mungu ni mkubwa.